Shamsa Ford huku ndani, Shamsa yuko huku na leo ni siku yake bwana Shamsa yake.
Nice.
Uko freshi?
Niko poa kama poa.
Ehe.
Niambie.
Hem, tuambie bwana, humu mjengoni kuna nini kilikuwa kinaendelea hapa?
Humu ndani bwana. Kama unavyoona vibe la watu ni vibe kubwa kwa ajili ya Jia, tamthilia yetu kali kabisa ambayo inaenda kukimbiza, inaenda kufanya mapinduzi. Kwanza uzuri wa Jia, hakuna kitu ambacho kishawahi kufanyika Tanzania kama hiki. Ushawahi kuona tamthilia imechanganywa Masai, Wahindi, wa nani, ushawahi kuona?
Nimestuka.
Umestuka eh? Lazima ustuke. So it's something big. Kwa mashabiki zetu wakae mkao wa kula, tunaenda kupindua meza na wengine mnatujua uwezo wetu wa kuigiza ukoje, na mashabiki zetu wengine walitumisi. Mfano mimi watu wako wanatamani sana kuniona DSTV. Kwa mimi ni mara yangu ya kwanza kuonekana tamthilia DSTV. Kwa hiyo I'm very happy kiukweli. Yes.
Shamsa, mimi nimefurahi bwana, nimekutana na wewe. Nilikuwa sijapiga naye story tangia umepata mtoto.
Sema, sema. Bado hujasema.
So mchezo. Hongera sana kwanza.
Bado hujasema. Asante, nashukuru.
Niseme tena.
Sema.
Bwana, unajisikiaje sasa hivi ni mama lakini pia unaendelea kupambana, hujaacha kufanya biashara zako za uigizaji, biashara zako pia madukani pale, watu wanakuja kununua madila na nini.
Yeah.
Hem, niambie maisha yako sasa hivi yamekuwaje baada ya kuwepo na mtoto? Zawadi mpya hiyo.
Of course maisha yangu kwa ujumla yamebadilika sana. Kumbuka kwanza nilikuwa single, nimeolewa sasa hivi, nina mume, alhamdulillah, ni watu wenye ndoa zetu alhamdulillah, na pia nina mtoto, tena sio mtoto, na watoto wawili sasa hivi.
Watu na ndoa zao bwana.
Kwa hiyo unaweza kuona nimebadilika sana. Nilikuwa na mtoto mmoja, sasa hivi na watoto wawili na nina mume. Alhamdulillah. Maisha of course ni kubalance. Kuna muda wa kufanya kazi na uzuri nimeolewa na mwanaume ambaye wote tunafanya kazi moja. Kwa hiyo kuna muda yeye afanyi ashoot. Kwa hiyo atabaki nyumbani na mtoto. Mimi nakuja kazini kama hivi, yeye ashoot, nimemwacha nyumbani na mtoto.
Analea.
Of course yes. Na siku ambazo anashoot mimi niko busy nafanyaje? Nalea. Imradi mwisho wa siku tunatafuta ugali. Maana sijaolewa na bilionea mimi. Nimeolewa na maskini mwenzangu, tutafute tuishi. Yeah.
Sawa, sasa kuna watu wanasema hivi kuwa na mpenzi ambaye mpo kwenye tasnia moja. Kwa mfano wewe ni mwigizaji, mmeo pia ni mwigizaji. Kuna changamoto ambayo unakutana nayo labda kwenye swala la malezi lakini pia mahusiano.
Malezi kwenye upande upi labda?
Labda kuna namna ambavyo unapata shida, wewe unabidi uwe na mtoto, baba yuko busy na wewe uko busy. Wote mnahitajika mwe kazini. Mtoto anahitaji baba au mama mmoja wapo awepo.
Of course kuna changamoto sometimes kama hiyo inatokea. Unaweza ukakuta mimi niko location na shoot, na yeye pia yuko location na shoot. Nani hapo katikati wa kutuangalizia mtoto? Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, mamangu yupo hai mpaka leo hii ana afya njema. Kwa ndo tunamkabidhi. Bwana mama, huyu hapa mshike mtoto. Au kama vinginevyo nambeba mama na mtoto, mimi location tunakushuti pamoja kama mazingira yanaruhusu mtoto mdogo kuwepo hapo. Kama iruhusu nakamua maziwa yangu na yaacha namwachia mama, anamlea. Yeah.
Okay. Kumbe haisumbui sasa.
Haisumbui, mapambano ndugu yangu.
Sasa kwa nini watu wanasema ni vigumu sana msanii kwa msanii kuwa na mahusiano ya kimapenzi?
Aha. Of course, watu wanasemaga hivyo, wanasema kwamba wasanii kwa wasanii huwa wadumu. Lakini kuna wasanii alafu kuna watu ambao sanaa ni kazi yao lakini wana maisha yao ukiacha sanaa. Kwa mimi na mume wangu tumekutana kwamba ukiacha usanii pembeni, kila mtu ana ndoto yake, ana ubinadamu wake. Kwa sisi tumeoana sisi mioyo yetu, hatujaoana wasanii. Maana tukisema wasanii ndo drama kila siku, na ndio maana ukichunguza sana ndoa yetu sisi tunajitahidi sana kuepukana na vidrama drama vya hapa na pale, ili kuepusha ile kwamba wasanii hawatulii kwenye ndoa, wasanii hawatulii wana drama na zile, tunaepusha sana. Yaani tukiona kitu hiki kinaweza katuletea drama kwenye ndoa yetu tunakikancel. Hata kama kitagharimu bei gani au kama kinahitajika pesa, hatufanyi, tunakiacha kama kilivyo, kwa sababu anasemaga Mungu anasemaje, unachokinenea ndicho kinachotokea. Kwa hiyo tukiweka drama tu, drama tu, mradi drama kwenye ndoa yetu, unakaribisha hasari, unakaribisha mabaya, mwisho siku ndoa yenu inakuwa inaongelewa tu ovyo ovyo. Kwa hiyo tunachojitahidi ndoa yetu ni kubaki ndoa kama ndoa na kazi yetu ibaki kama kazi yetu. Yaani kazi yetu haitaki kuinganisha na ndoa. Kwa kudumu kupo kwa wasanii, nategemea mmeoanaje. Mimi nikiwa nje hivi ni Shamsa Ford, lakini once ninapoweka miguu yangu nyumbani, mimi ni mke wa mtu. So niko chini yake, niko chini ya mume wangu. Anachoniambia ndio anachokifanya. Namsikiliza yeye, mradi tu kama ni la maana na halimkwazi Mwenyezi Mungu. Kama dini yetu inasema kwamba sisi wanawake tukiolewa pepo zetu zipo nyayo za waume zetu. Kwa hiyo najitahidi sana kuipata ile pepo kwenye nyayo za mume wangu. Kwa hiyo ni kumtii, kumheshimu, kuwa mke bora, kumsikiliza. Hapo mtasema mdumu. Mnadumu kwa sababu hatushindani. Mimi nabaki kwenye uhalisia wangu mwanamke na mume wangu anabaki kama mwanaume, anafanya majukumu yake na mimi nafanya majukumu yangu kama mwanamke. Kwa hiyo hatuweki sanaa katika nyumba yetu, hapana.
Sanaa ni nje, ukiingia ndani mke wa mtu huyu ni Hussein, huyu ni Shamsa.
Kabisa.
Tumemaliza. Yeah.
Ni waigizaji gani ambao unatamani Shamsa, yani usije hata Mwenyezi Mungu akafanya lake hujashuhudia ndoa zao? Tunajua majiant wako kina Uwoya, tuna Uwoya hajafunga ndoa unajua eh.
Of course.
Wemasepetu bado hajafunga ndoa. Nani ambaye unatamani kumuona akifunga ndoa kwenye macho yako ushuhudie?
Nikisema nikiwataja atasema huyu kwa sababu kapata ndoa. Mwingine wao si ndoa yake ya pili.
Kuna Aunty Ezekiel pia.
Unajua ndoa pia ni bahati. Hakuna mtu asiyependa kuolewa. Kila mtu anapenda kuolewa, lakini mwingine akifikiria nitaolewa na nani? Wanaume wenyewe sometimes drama zimezidi, wanaume hajatu. Unaweza ukaamua kuingia kwenye ndoa unakutana na kitu tofauti. Sijui umenielewa. Kwa mimi kikubwa zaidi nawaambia wasanii wenzangu akina anti, umri wetu unaenda, tushazeeka, tuolewe tupate stara. Unaona, ukiwa na mume bwana ni tofauti na boyfriend. Mume atabaki kwa mume na boyfriend atabaki kwa boyfriend. Kuna akina Irene Uwoya, pia Mungu awajalie pia nao waje waolewe, ingawa sina uhakika kama wanatamani kuolewa. Unajua kuna mwingine ndoto zake anataka kukaa hivi hivi enjoy maisha yake hivyo sina, lakini mimi naombea heri inshallah.
Acha basi.
Kuna wengine kina nani? Jackie kashaolewa, Rose Ndauka kaolewa, Wema tena yuko na mpenzi wake wanapendana mashallah.
Jeka shaolewa. Wema. Wema. Hatari.
Mimi naombea Mwenyezi Mungu afanye baraka kati yao na nani na Whozu, waoane, wafunge ndoa wawe halali kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Nawaombea heri kwa sababu wanapendezana mashallah, wanajuana, kilichobaki ni nini? Dunia hii unajua ukiibeba sana, unaweza kuona kwamba mimi naishi tu sitokufa, lakini kuna kufa. Mimi na wewe hatujui nani atamka kesho, hatujui na hatuna uhakika. Lakini ukisheka hicho kichwani mwako, utasema hebu nitoe dhambi ya kuzini kwanza. Hebu ni angalau hata niolewe nipate stara, nikiswali nimeswali, nikioga janaba nimelioga, yani unajua ile kwamba msafi. Yes.
Kabisa. Sawa. Aunty Ezekiel hujazungumzia yeye bwana vipi? Aunty naye naona kama anaitamani ndoa lakini haifikii. Shida iko wapi? Unamshauri nini dada yetu Aunty Ezekiel, Mama Cookie?
Mimi ante kikweli tushaongeaga sana sana.
Shoga yako sana alafu.
Of course ni ndugu yangu, sio shoga yangu, ni ndugu sisi tayari.
Ndugu kabisa.
Kwa anti kwa swala la ndoa, naona hajalipa kipaumbele, hajalipa kipaumbele na namuelewa, na akinipaga pointi zake mimi namuelewa. Kwa hiyo ni mwisho wa siku tunasemaga tumwachie Mwenyezi Mungu afanye kwa muda wake ukifika. Yeye anaweza kasema sipo tayari kuolewa, lakini Mungu akataka aolewe. Alafu unajua anti alishakuolewaga, kumbuka eh? Alishakuolewaga. Anti alishakuolewaga zamani hizo kabla mimi hata sijaolewa. Kwa hiyo ana ushamba wa ndoa, uharaka wa ndoa.
Utamkumbusha.
Nadhani tu muda ukifika, bado kuna vitu vyake ambavyo anaviangalia kwamba hivi vikienda sawa nitaolewa. Kwa namwombea heri ndugu yangu naye aolewe, aondokane na dhambi ya kuzini.
Kabisa. Sawa, waambie watu tarehe 1 kuna nini sasa?
Sasa basi, ndugu zangu, Watanzania wenzangu, tarehe 1 mwezi wa 4 kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaenda kutokea. Ni tamthilia yetu pendwa ya Jia. Nikisema Jia ni Jia hasa. Tamthilia yetu iko tofauti na tamthilia yote ambayo ulishai kuiona Tanzania hii, hata Afrika hakuna. Yaani sisi hapa Jia ni tamthilia kipekee. Ni tamthilia ambayo imeunganisha mataifa tofauti. Kuna Wahindi, kuna Waswahili, kuna Wamasai. Jamani, mimi ninachokuomba tu Mtanzania mwenzangu, shabiki wangu, tarehe 1 macho yako yawe pop pale DSTV kuangalia tamthilia yetu, na hakika itakufurahisha, itakuburudisha, itakuhuzunisha. Yaani kila kitu unachotaka ukikiona ndani utakiona, lakini uzuri tumezingatia maadili. Unaangalia na mtoto mdogo, unaangalia na yoyote unayemheshimu. Tamthilia yetu ni nzuri, naomba wasikose kuangalia. Na uhakika wakianza kuangalia Jia, tarehe 1 ikianza, hakuna mtu ataangalia tamthilia nyingine. Unaangalia kufuatafuta nini sasa? Kupoteza muda tamthilia nyingine, unaangalia tamthilia imechuchua focus, limekujaje, si tamthilia production ni hatari, wasanii ni hatari, kila kitu ni hatari. Yeah.
Bwana asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.